Nyota ni nini? Nilishafundisha sana na nahitaji kukazia sana. Nyota ni kipawa ambacho mtu anazaliwa nacho. Nyota ni kipawa ambacho mtu anazaliwa nacho. Nyota ni kipawa ambacho mtu anazaliwa nacho. Naongea na mtu hapa? Nyota ni kipawa ambacho mtu anazaliwa nacho kutoka kwenye tumbo la mama yake siku ya kwanza kuingia duniani. Haleluya.
Amina.
Nyota ni kipawa ambacho mtu anazaliwa nacho kutoka kwenye tumbo la mama yake siku ya kwanza anaingia wapi? Duniani. Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, tangu tumboni mwa mama yako nalikujua, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Taifa.
Maanake toka kwenye tumbo la mama yake. Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, tangu tumboni mwa mama yako nalikujua, tangu tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maanake Mungu alimjua Yeremia ya kwamba toka mimba inatungwa atakuwa nabii mkubwa katika taifa wa mataifa yote. Naongea na mtu hapa.
Amina.
Kwa hiyo nyota ya Yeremia ilikuwa ni kuleta nuru kwa mataifa na kutabiria mataifa, kutoa unabii.
Yes.
Kwa hiyo nyota ni kipawa cha mtu anachozaliwa nacho toka kwenye tumbo la nani? La mama yake. Naongea na mtu hapa. Namba mbili, nyota ni kipawa kinachoongoza maisha ya mtu.
Amina.
Nyota ni kipawa kinachoongoza maisha ya nani?
Ya mtu.
Ya mtu. Nyota ni kipawa kinachoongoza maisha ya mtu. Huwezi kufanikiwa bila nyota yako kuwepo. Huwezi kuwa na hela bila nyota yako kuwepo.
Yes.
Huwezi kuwa na mke mzuri bila nyota yako kuwepo. Na ndio maana mtu akiona umepata hela anasema nyota yake imeng'aa.
Yes.
Nyota yake imefanyaje? Imeng'aa. Ana hela, basi nyota yake imekubali. Nyota zao zimeendana. Manake ni kipawa kinachoongoza maisha ya nani? Ya mtu. Naongea na mtu hapa.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Namba tatu, nyota ni injini ya mwanadamu. Nyota ni injini ya mwanadamu. Kama ambavyo gari haiwezi kutembea bila nini? Injini. Ukienda kwenye gari yangu hapo ukanyofua injini, mimi siwezi kutoka hapa kanisani na kwenda popote. Maana yake injini imetolewa. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo nyota ni injini ya mwanadamu.
Amen.
Hivi naongea na mtu anayenielewa hapa?
Amina.
Anayenielewa nipungie mkono wake hewani.
Yes, amen.
Nyota ni injini ya mwanadamu. Una nyota, nyota yako imeibiwa na wachawi, usitegemee kuwa na hela. Nyota yako imeibiwa na waganga, usitegemee kuwa na mafanikio. Nyota yako imeibiwa, usitegemee kumjua Mungu, kwa sababu nyota ndio injini ya maisha yako.
Yes.
Leo itarudi kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Namba 4. Nyota ni kipawa ambacho mtu anakuja nacho duniani. Nyota ni kipawa ambacho mtu anakuja nacho wapi? Duniani. Ili kupitia hicho kipawa ule na kunywa na kufurahia dunia. Moja ya viumbe ambavyo Mungu aliwapa mamlaka duniani ni mwanadamu.
Yes.
Mungu akasema, nimekufanya mwanadamu ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mwanadamu ameumbwa katika mamlaka kubwa sana.
Yes.
Na lengo la Mungu kumleta mwanadamu duniani sio ateseke, afurahie dunia. Sasa kinachokufanya ufurahie dunia ni nini?
Amen.
Nyota ulionayo, kipawa ulichozaliwa nacho. Naongea na mtu hapa, chapia Yesu makofi kama unamuelewa.
Amina. Ongeza na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, mwana Mungu.
Amina.
Andika, nyota yako ndo pesa yako. Nyota yako ndo pesa Upande huo mnanielewa eh?
Yako.
Nyota yako ndo pesa yako. Nyota yako ndo pesa yako. Andika, nyota yako ndo maisha yako. Nyota yako ndo maisha yako. Naongea na mtu hapa.
Amina.
Nyota ndo inamfanya mtu awe na kibali kwa Tuwezi kusema nahubiria watu na kibali, na kibali, mimi ni mtumishi wa Mungu na kibali kwa watu, na wakati nyota huna.
Wa.
Nyota na kibali vinaambatana pamoja. Nyota na kibali huwa vinaambatana pamoja.
Pamoja.
Una Kibali, huna nyota, maisha ni magumu. Naongea na mtu hapa.
Amina.
Nyota yako ndio kibali chako, inamfanya mtu awe na kibali kwa watu. Haleluya, mwana wa Mungu.
Amina.
Naongea na mtu anayenielewa hapa.
Yes, nabii wa Bwana.
Hakuna mwanadamu anayezaliwa bila kipawa au nyota, hayupo. Wewe unayeniangalia sasa hivi, nyota yako ni kali kuliko unavyofikiria, na hiyo nyota inatakiwa kufanya uwe tajiri duniani.
Yes. Pigia Yesu makofi mazuri.
Iwe umezaliwa kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote ile.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya.
Amen.
Hayupo mwanadamu ambaye yuko hapa kwa bahati mbaya.
Yes.
Wote tumezaliwa tukiwa na kusudi la Mungu duniani.
Amina, pigia Yesu makofi mazuri.
Kinachofanya kusudi la Mungu duniani lisitimie ni kwa sababu ya wachawi na waganga na majini na majoka na shetani wa dunia hii anaiba nyota zetu, anazibeba.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini hakuna mwanadamu aliyezaliwa duniani akiwa hana kusudi la Mungu. Wewe hapo una kusudi kuwepo duniani. Kusudi lako ni nini? Inawezekana ujitambue. Leo ujitambue kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Hujazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa kusudi la Mungu.
Amina.
Na kama umezaliwa kwa kusudi la Mungu, leo Mungu akafungua akili yako juu kusudi la wewe kuwepo duniani.
Amen. Ndio. Yes, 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 yes.
Hakuna mtu aliyezaliwa bahati Hebu ongea kwa sauti, sema sijazaliwa bahati mbaya.
Bwana.
Nimezaliwa nikiwa na kusudi, nikiwa na nyota yangu. Leo hii je, leo inifuate kwa jina la Yesu. Naongea na mtu anayenielewa.
Amina.
Naona naongea na wafanyabiashara wakubwa mwaka ujao.
Yes, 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 yes.
Naongea na watu wanaoenda kutikisa nchi ya Tanzania mwaka ujao kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Kila ambaye hajaja kushangaa ananielewa vizuri sana. Hujazaliwa kwa bahati.
Mbaya.
Na mara nyingi watu wenye nyota kali sana huwa wanazaliwa kwenye mazingira magumu sana.
Yes.
Huwa wanazaliwa kwenye mazingira magumu. Wanapozaliwa tu vita zinainuka, vita zinatokea, vita zinanyanyuka. Ukiona ulipozaliwa vita ilinyanyuka, vita ikainuka. Na kuna watoto wengine wanazaliwa, akishazaliwa tu baba na mama wanaachana. Maana ukiona vita namna hiyo, huyo mtoto sio wa kawaida.
Yes.
Na kuna watu wengine akizaliwa tu anaanza kuwa mgonjwa mwanzo mwisho. Yaani mpaka mama anasema jamani, hata kenyewe nikakuumwa umwa tu, ni mateso tu, ni mateso tu. Maana huyo mtoto sio wa kawaida.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ukimaliza ibada ya leo, anza kujichunguza kuzaliwa kwako. Tujifunze kwa Yesu mwenyewe. Wakati anazaliwa, amezaliwa, Herode akaanza kutuma mamajusi wa mashariki. Maanake mamajusi wa mashariki kwa lugha nyingine walikuwa ni watu gani? Wachawi, wasoma nyota. Wasa, tumeiona nyota amezaliwa, tumeiona nyota yake mashariki, nyota yake inang'aa. Wakasema hebu twende tuifuatilie ile nyota, Kristo azaliwa wapi? Wakaanza kuifuatilia ile nyota. Maanake walichokuwa wanafuatilia ni kipawa cha Yesu Kristo aliyezaliwa ili kukomboa wanadamu, aliyezaliwa ili kuleta wanadamu kwenye wokovu, anayetakiwa kuteswa kwa ajili yetu.
Haleluya.
Wakaiona nyota yake mashariki. Herode anawaagiza anasema, nenda kufuatilia nyota ya Yesu pale. Kilichokuwa kinafuatiliwa sio nyota, bali ni kipawa alichozaliwa nacho.
Amina.
Mkombozi wa ulimwengu amezaliwa. Kwa hiyo wale wachawi wanaenda kufuatilia nyota yake ili waweze kuizima, lakini hawakufanikiwa kuzima kwa sababu Yesu alizaliwa katika kusudi lake.
Amina. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri.
Alizaliwa katika kusudi la kimungu. Naongea na mtu hapa.
Amina.
Wanaanza kuifuatilia nyota ya Yesu, wanaifuatilia. Ukisoma pale Mathayo 2 pale, ukifika nyumbani ukisoma Mathayo 2, wanaanza kumfuatilia Yesu, wanaifuatilia nyota yake, wanaifuatilia nyota yake. Hawakutaka kumpongeza Mariamu, bali walitaka kuzima ile nyota, wale wachawi na wasoma nyota.
Yesu makofi mazuri kama unaelewa mtu wa Mungu.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Baadaye Herode alivyoona nyota ya Yesu imeshindikana kuondoka, akasema, akatoa amri, watoto wote wa kiume wafanyeje? Wafe. Maana yake ni nini? Aliona mbele yake kuna kitu kikubwa, Mungu anaenda kutengeneza njia kwa wanadamu.
Yes.
Akasema watoto wote wafe. Vita hiyo inainuka. Ndipo Yusufu na Mariamu wakaanza kutoroka, wanaenda kumficha mtoto. Kilichokuwa kinawafanya Mariamu na Yusufu wakimbie haikuwa Yesu tu amezaliwa, walikuwa wanaenda kuficha kipawa na karama na nyota ya Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi.
Lazima mtu mwenye kusudi la kimungu anakuwa na vita kwenye kuzaliwa kwake.
Amina.
Yule mtoto ambaye ulimzaa kwa shida, yule mtoto ambaye ulipambana kumzaa, yule mtoto ambaye ulihangaika kumzaa, yule mtoto atakuwa mtoto bora kuliko wengine.
Ndio. Yes. Yes. Pigia Yesu makofi.
Wanapataga shida sana kwa sababu wao ni wakina Yusufu kwenye familia.
Ndio. Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Mathayo hapo 1 na 2, mlango wa kwanza na mlango wa pili, utaona habari za Yesu Kristo kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida. Hivyo na wewe ulivyozaliwa haikuwa kawaida. Naongea na mtu hapa. Haleluya.